Si kweli kwamba wote mlionyamaza kwenu mambo yako shwari. Hapana, wengi mnalia matozo, makodi, uholela, maisha yamekuwa magumu, maisha ni shida. Tunaishi nchi yetu inazungukwa na mito kila pande, kila kona. Tunaishi na watu ambao wana vipaji vya kila aina, kuzalisha umeme, kubuni njia fulani za kutokeza umeme, lakini bado huyu mtu akibuni anakamatwa. Huyu mtu akibuni anazuiliwa, anafukuzwa, anabebwa, anachukua sheria kali, sio anachukua hatua kali za kisheria. Mwisho wa siku li nchi inabaki tu na limaskini, li nchi fulani la vijitu vizembe vizembe. Uwezo wetu wa akili ni mkubwa, lakini viongozi wetu wana akili ndogo, wanatuminya. Ile akili kubwa inayotaka kutokeza hawataki, wanaminya ili wewe tu ubaki chini, ubaki chini, ubaki chini. Mwisho wa siku tumedondokea hapa tulipo, lakini tunazungukwa na mito kila kona. Si nchi ya kuzunguka umeme. Tanzania taifa la kuhangaika umeme, kila kona mito ipo. Kila kona mito ipo, yani kila ukitaka kuzungukia upande huu mito, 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 yani kila kona mito, maziwa, bahari. Hivi vitu ambavyo kwa nchi za wenzetu ingekuwa fursa kuzalisha umeme hata kwenda kuuza nchi nyingine. Ingekuwa fursa ya taifa letu Tanzania, tusiwe tunalipia hata shilingi 100 umeme, tuwe tunatumia tu free, labda kama ni kidogo kwa sababu tu ya utengenezaji na services za hapa na pale, lakini tungekuwa tunalipa kiwango sifuri, kiwango ambacho kila mtu angeenjoy kuwa Tanzania. Lakini kwa sababu viongozi wetu tulionao ni watu ambao ukishauri, ukikosoa, anakuona wewe ni adui, wewe ni mbaya. Kumbe unayeshauri, unayekosoa, unataka fanye vizuri, mwisho wa siku taifa linaenda mbele. Kwa mfano mimi nakosoa kwamba TANESCO fanyeni vizuri, Mama Samia fanya vizuri, mbunge wangu fanya vizuri kwa manufaa ya wewe mwenyewe, lakini pia na watu wengine. Ukifanya vizuri, si utapata kibali? Utaongeza muda wa kukaa madarakani kwa sababu watu wanakupenda, na sio huu ubabe mnaotumia. Lakini mtu anavyoshauri, anavyokosoa, unaona huu ndo adui. Mnafiki anayekushauri vitu vya uongo kwamba watu wanafurahi, watu wametulia, nchi inaenda vizuri. Nchi haiendi vizuri kwa sababu watu wengi wananungunika, wanamnungunikia Mungu, wananungunikia viongozi, wanalia. Ni shida kila upande. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wetu tumeamua kuto kusikiliza vilio vya watu, vilio vya wananchi. Lakini mimi niseme tu, nchi yetu Tanzania, kila mtu angepaza sauti, kila mtu angeongea, kila mtu angeongea, tukawa na sauti moja juu ya kero na uholela wa viongozi wanaofanya, tungepiga hatua sana. Lakini huyu anaongea kwa manufaa ya nchi, huyu anaongea kwa manufaa ya watu wote, anainuka mwingine ambaye unashindana mamlaka kwa sababu ya unyumbu alionao, anaogopa yeye, anadhani kila mtu anakuwa muoga. Uoga wako usifanye na sisi tunayetaka kuongea, tunayekosoa, tunakuwa tunaelewa, tunatumia akili zetu sawa sawa. Usituambukize na sisi tuwe mioga kama ulivyolioga wewe. Manyumbu wengi, nyumbu ni wengi na wana umoja na wana nguvu kiwango cha kumshinda simba, lakini kwa sababu ya uhovyo na uzembe na uoga walionao manyumbu, ndo wanaoliwa kila siku na simba kizembe kabisa. Kwa sababu nini? Ndo kama Watanzania wengi mna simu, mnajua uhalisia wa mambo, ila kwa sababu ya uoga na hofu mmekuwa manyumbu. Kuongea kero na ubaya wa viongozi wanaofanya, uhalisia wa mambo yalivyo mtaani, unaogopa utachukuliwa hatua. Mimi nakwambia hautakuwa na maisha marefu. Ndio utakufa mapema tunayoongea, na sisi tunajua utakufa mapema, tutafungwa, tutachukuliwa hatua kali sana, mbaya na ngumu. Lakini si wenyewe hatukupenda tuchukuliwe hivyo, ila kwa sababu tu hatuwezi kuishi kama manyumbu. Mambo yanaenda vibaya, tuseme yanaenda vizuri. Hapana, mambo yanaenda vibaya, yanaenda vibaya. Mama Samia, wewe unaendesha tofauti na Magufuli alivyokuwa anaendesha. Wewe mbona ulikuwa katikati? Mbona mambo alikuwa mlama? Madeni alilipa mengi, alilipa madeni. Mtu akifanya makosa anachukuliwa hatua. Lakini wewe mtu anafanya makosa unamhamisha hapo, unapeleka kitengo kingine. Amepuyanga unamhamisha kitengo alichoharibu, unampa kitengo kingine. Huyu ameshapuyanga, hana uwezo. Ajiri mtu mwingine, uweka mtu anayeweza. Eh? Mbona madeni kipindi cha Magufuli yamepunguzwa sana? Nchi imepanda viwango, imeenda sana kiuchumi, imepanda sana kiuchumi. Lakini wewe hata hatujui nchi iko kiwango gani. Tuko zero kabisa, tumepotea, tuko mbali sana. Lakini tukiongea hivi mnaniona ni maadui, mnatuona ni maadui, mnatuona ni maadui wa serikali, mnatuona ni watu ambao ni wabaya. Lakini uhalisia ni kwamba nchi iko mbali sana, iko pabaya sana, na hatuna imani, hatuna uhakika. Mimi binafsi naona kabisa nchi iko pabaya sana kutoka na roho za viongozi mlivyo. Huu ukweli mnaujua, lakini hampendagi kuambiwa ukweli kwa sababu mmeamua kuwa watu wa hivyo, kuto kuambiwa ukweli. Basi mimi niishie hapa, tutakutana wakati mwingine tena.